Ya dunia mzima. Aya uliyoitoa zote mbili haisemi Ismaili alipata baraka. Hapo bado Ibrahimu anabarikiwa. Naomba aya Isihaka akapata baraka ya dunia mzima. Aya uliyoitoa anasema alibarikiwa hapo Ibrahimu, sio Isihaka.
Wakati haya ndugu yetu anayetafuta, wale Wakristo wote wanataka kuuliza maswali, nafasi yao iko pale kwa yule ndugu yetu pale aliokaa mwenye ndevu nyingi kama Ansari Suni. Kwa hiyo naomba waende wakakae pale, waende wakakae pale, maana kakaa Kiislamu Islamu yule ndugu yangu, ndevu za Kiislamu zile. Kwa hiyo naomba wote wanataka kuuliza maswali waende pale. Aendelea.
Sasa
Ndugu yangu unaitwa nani jina lako kwanza?
naitwa Dirango Wachira.
Kirango Ashira.
Dirango.
Gilango.
Ndio.
Kwanza utoe aya Mungu anambariki Isaka baraka ya dunia mzima. Aya hizo zote uliotoa aliyobarikiwa pale ni Ibrahimu.
Si Ibrahimu, nitakutolea ndio.
Aya nitolee.
Mwanzo 26 tuanzie 1 hadi 5.
Aya soma.
Mwanzo 26:1 mpaka 5. Ikawa njaa katika nchi hiyo, ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isihaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia, kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako wewe Isihaka. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu.
Ndugu yangu, aya hiyo uliyoitoa Mungu bado hajabariki kwa Isihaka jamaa zote za dunia. Jamaa zote za dunia zitajibarikia. Mungu anamwambia Isihaka ahadi aliyempa Ibrahimu kwa Isihaka. Sawa si sawa? Mungu alimwahidi Isihaka akampa ahadi. Kwa hiyo kabla Isihaka hajaja, Mungu alimpa ahadi nani?
Ibrahimu.
Ahadi ya Isihaka kwa Ibrahimu ilikuwa ya dunia mzima, kwa Isihaka peke yake.
Ahadi ya Ibrahimu ilikuwa dunia nzima.
Ahadi ya Ibrahimu kwa, sikiliza swali langu, ahadi ya Mungu aliyomwahidi Ibrahimu kwa Isihaka ni ya dunia mzima?
Sikuelewi sawa.
Mungu alivyombariki Ibrahimu kisha akamwambia nitakupa mwana jina lake Isihaka.
Ndio. Aha.
Ahadi yake Mungu aliahidi kwa dunia mzima.
Hapo naelewa hivyo.
Wewe unaelewa hivyo?
Ndio.
Mungu haelewi hivyo. 17:18 Mwanzo.
17:18 Mwanzo. Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isihaka.
Ndiyo.
Nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake, uzao wake baada yake.
Mpe. Mungu anampa ahadi Ibrahimu agano la Isihaka ni la milele kwa ajili gani?
Uzao wake baada yake.
Sio kwa dunia.
Nimesikia dunia yote watajibariki kwake.
Aya hiyo Mungu mwenyewe anamwahidi Ibrahimu.
Hapo imesema hivyo.
Kwa nani?
Kwa Isaka na uzao wake.
Kwa hiyo Mungu agano anampa Ibrahimu kwa Isihaka na kwa nani?
Uzao wake.
Kwa uzao wake. Kwa hiyo agano la Mungu aliyompa Isihaka si la dunia mzima, bali ni kwa ajili ya uzao wa Isihaka. Na katika uzao wa Isihaka akazaa Esau na Yakobo. Yakobo akapata baraka kwa makabila 12 ya wana wa Israeli.
Ni kweli.
Ni kweli eh? Kwa hiyo agano la Yakobo linahusu watu gani?
Isaka na uzao wake.
Na uzao wake ambao akaja Musa na nani?
Manabii wote na Yesu.
Na Yesu. Kwa hiyo manabii wote walitumwa kwa watu gani?
Waisraeli.
Sio kwa dunia.
Aha.
Sio aha tu, sio kwa dunia.
Yote. Dunia nzima.
Takbir!
Ndugu yangu,
Haya, samani kidogo hapa, hamna kuzomeana. Waislamu mkifurahi mnasema takbir, Allahu akbar. Ndugu zangu wa Kristo nao mnasema haleluya, amen. Ndio maneno ya hapa. Endelea.
sasa agano la Mungu la Isihaka, Mungu mwenyewe anamwambia Ibrahimu katika uzao wake baada yake.
Aha.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akawaleta mitume wote kwa wana wa Israeli ili kutimia agano la Mungu ambalo alimwahidi nani?
Isaka
Isaka. Sasa tuangalie agano lingine la Mungu katika Mwanzo 15:1.
Mwanzo 15:1 inasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski? Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena.
Tulia. Ibrahimu wakati anapewa amri na Mola wake aame, aondoke katika nchi ambayo Mungu amempa aende, Ibrahimu akamwambia Mungu yeye ana nini?
ana kizazi,
Ana kizazi. Mungu akamjibu vipi?
Nalo neno la Bwana likimjia likinena, huyo hatakurithi, bali atakaye toka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi.
Ndiyo, mpe. Mungu anatoa urithi wa Ibrahimu, atamrithi mtoto gani?
yule atakayetoka katika viuno vyake.
Kati ya Isaka na Ismaili ni nani aliyetoka katika viuno vya Ibrahimu?
Biblia inaonyesha ni Isaka. Ndio.
Unajua maana ya viuno vya Ibrahimu?
Biblia inasema ni Isaka
Isaka Mungu alimpa Ibrahimu kwa nini?
kwa ahadi.
Ismaili alipatikana kwa Ibrahimu kwa nini?
Huyu ni wa nje, hana ahadi.
Na wewe usitaka kumwambia Mungu uongo. Mungu anamwambia Ibrahimu, mtoto atakayekuuliza atatoka viunoni mwako, sawa?
Ndiyo, ni kweli,
Kwa hiyo mtoto huyo atakuwa wa mwili, sawa? Maana ya kiuno, mtoto huyo atatoka wa mwili, sawa?
ni sawa, lakini kwa ahadi,
Sio lakini Mungu anatoa ahadi kwamba mtoto atakayemrithi Ibrahimu atatoka viunoni mwako. Isaka akapewa zawadi na Mungu.
Au mende huyo.
Kwa Sara ukisoma Mwanzo 18:1, Mungu akamtokea Abrahamu akamwambia, Sara mkeo kwa majira kama haya na mwaka kama huu atakupa mwana. Sara akacheka akasema, Ibrahimu mzee wa miaka 100 na mimi Sara ndio miaka 85, nitapataje mtoto? Mungu akamwambia Sara, mimi ni Mungu, jambo lote nikitaka kuliambia linaambia kuwa tu nalo likawa. Kwa hiyo mtoto huyo alikuwa wa nini?
wa ahadi.
Sasa mtoto wa viunoni mwa Ibrahimu ni nani?
Katika hiyo kitabu umesoma inazungumzia habari ya ahadi ya Ibrahimu na Mungu, hisho Mwanzo 15,
15:4 Mungu anatoa ahadi Ibrahimu, anamwambiaje? Mtoto atakayekurithi atatoka wapi?
katika viunoni mwako.
Mtoto aliyofanya kazi Ibrahimu wa viunoni ni nani?
Ndipo hapo nikasema katika elimu, hata tukisoma hapo ya 14 inaonyesha Isaka ndiye alikuwa akitabiriwa pale.
Isaka kutoka pale, kwa sababu mtoto wa kwanza atakayemrithi Ibrahimu atatoka katika viuno. Kati ya Ismaili na Isaka nani wa kwanza?
Nikasema ya 14 inaonyesha ni Isaka.
14 inaonyesha ni nani?
Isaka hapo 15.
Hiyo niliyokupa wewe ni ngapi?
Hicho kitabu ya 14 15 kuendelea inaonyesha ni Isaka.
Wewe Mungu unamwambia muongo, wewe unasema Isaka 16:1 Mwanzo.
16:1 Mwanzo Mtakatifu. Hawasomi maandiko.
Wewe umeng'ang'ania Isaka tu, sikiliza huyo. Nani huyo?
Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu Akaisikiza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtwaa Hajiri Mmisri mjakazi wake, baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
Mpe nani mke kwa Ibrahimu hapo?
Hapo Sarai alimpa mjakazi wake mke kwa Ibrahimu.
Awe nani? Kwa hiyo Hajiri ni mke wa nani? Hajiri ni mke wa nani?
Mke wa Ibrahimu.
Mke wa Ibrahimu. Kabisa naongopea watu Ibrahimu kazini wewe.
Ngoja hebu
Endelea na haya hiyo. Endelea na haya hiyo. Unacheka.
Allahu Akbar.
Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba.
Mpe Ibrahimu alipoingilia Hajiri akapata nini?
kapata mimba
Kwa hiyo mtoto anatoka viunoni mwa Ibrahimu kwa kazi ya Hajiri ni nani?
Ishmaeli
Ishmaeli. Mpe ya haya. Mwanzo 16:14.
Mwanzo 16 14 12 inasema, tuanze 11. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmaeli.
Mpe jina la Ismaili linatoka kwa nani?
kwa malaika
Ambaye ametumwa na nani?
na Mungu
Ingekuwa Ismaili mtoto wa zinaa, Mungu angemtambua?
akamtambua.
Asingemtambua, eh? Kwa hiyo Ismaili ni mtoto wa halali kwa nani? Ndugu yangu, naangalia kanisani, naambia watu Ibrahimu kazini, na hayo aliyotoa Mungu anasema mwenye kumlani Ibrahimu na mimi nitamlani. Wewe ukimwambia Ibrahimu tu kazini, wewe unalaaniwa na Mungu. Mpe ya haya.
Usiende sana
Haya tu. Sana
Haendi sana huyu kwa hapa hapa.
kidogo kidogo tu. Endelea haya.
Kwani aelewe? Anaelewa tu.
Anaelewa, katoka Nairobi kaja hapa katufuata.
Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yake, naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu.
Ndio.
Mkono wake Ishmaeli utakuwa juu ya watu wote,
Mpe mkono wa Ismaili utakuwaje?
juu ya watu wote,
Mungu anaambia Isaka kwa ajili ya
uzao wake,
mpe ya haya.
na mkono wa watu wote utakuwa juu yake.
Mpe mkono wa Ismaili utakuwa juu ya kina nani?
watu wote.
Wewe ni nani?
Mi mtu ndio
Kwa hiyo upo chini ya nani?
Ishmaeli.
Ya Ismaili. Mwanzo 17:20. Baraka ya Ismaili, sikiliza hiyo.
17:20 Mwanzo inasema.
Inasemaje?
Na kwa habari
Ndiyo.
za Ishmaeli nimekusikia, nimembariki.
Mpe nani anambariki Ibrahimu? Ismaili.
Huu ni Mungu.
Kwa hiyo Mungu anampa baraka nani?
Baraka Ishmaeli iko.
Kwa hiyo swali lako mwanzo uliuliza wapi Mungu anambariki nani?
Nasema ahadi ya wa mataifa watu watapata wapi? Kwa Ishmaeli, kwa Mungu, kwa Isaka.
Ndugu yangu, baraka ya kwanza Mungu anambariki nani?
Isaka
Ya hapo anambariki nani?
hapo kwa 17 nataja juu ya Ishmaeli.
Ismaili. Kwa hiyo Mungu kafanyeje?
Akambariki ndio
Mpe ya haya.
Kwa Isaka anasema atabarikiwa. Hapa Ishmaeli, nimembariki, nitamzidisha, nami nitamwongeza sana sana, atazaa masaidi 12, nami nitamfanya awe taifa kuu.
Ndio. Mpe nani taifa kuu?
huyu Ishmaeli ndio
Kwa hiyo Mungu amembariki Ismaili akawa nani?
taifa kuu.
Kwa hiyo taifa kuu ni?
Hii ni taifa kuu.
Ndio, ni nani?
Ni Ishmaeli.
Kwa hiyo Mungu amempa nini Ismaili?
Amembariki ndio
Amembariki akawa nani?
taifa kuu.
Na wewe unatakiwa uwe chini ya nani?
Hebu rudia swali lako.
Wewe unatakiwa uwe chini ya nani?
Oh. Pale neno lilisema mkono wa kila mtu utakuwa juu yake na mkono wake utakuwa juu yao.
Kwa hiyo mkono wa Ismaili utakuwa juu ya watu
Na watu mkono wao utakuwa juu ya Ishmaeli.
Unajua maana yake?
Ndiyo, ni vita, atakuwa akifanya vita kwa watu wote na watu watafanya vita na.
Aya gani?
Hapo hapo hiyo hayo inamaanisha
Toa aya. Umeona ile?
hapo 16,
Hebu soma imeandikwaje pale?
hapo ndipo niko
Hapa inasemaje?
Ya vita ameongeza saa hizi.
Aya inasema maana yake itakuwa ni vita. Unayo andiko?
Utoe. Let the Bible speak.
Atoa andiko maana yake.
Mwanzo 16 aya 11 hadi 12.
Aya soma, itakuwa ni vita.
11. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yake, naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye
Ndio. Ndio.
atakaa mbele yao ndugu zake wote.
Mpe, kuna vita hapo.
Hapo andiko halikuonyesha ati ni baraka, mkono ni vita tayari.
Naomba aya
Hiyo aya inaonyesha vita, mkono wa watu.
ya haya 35 Methali tumeweke sawa.
35, 38 Methali.
35 Methali ya haya.
35 Methali inasema 35 mkono ni vita.
Mafundisho ya kanisani, mkono ni vita. Ismaili kaja kuleta vita duniani.
Mapokeo
Mapokeo ya kanisa hayo.
katokea nayo Nairobi hayo.
Mungu anasema yeye ndiye atakaye mbele ya ndugu zake yote, wanasema vita. Soma andiko
Methali 35 inasema kila neno la Mungu limehakikishwa.
inasemaje? Ndio sana, kila neno la Mungu limehakikishwa. Mungu kasema mkono wake utakuwa juu ya watu wote, hakutaja vita. Endelea.
Yeye ni ngao yao, ni ngao yao wamwaminio.
Yeye ni ngao yao watu wanayemwamini.
Usiongeze neno katika maneno yako wewe, asije akakulaumu ukaonekana umwongo.
Ndio. Mpe wapi Mungu anasema Ismaili analeta vita?
Hapo wapi Mungu akasema Ishmaeli atabariki watu wote? Kusema mkono utakuwa juu yake, hiyo ni baraka?
Hiyo ni nini?
Hiyo ni vita. Mimi naona ni vita, sio baraka.
Aya gani?
Hiyo hiyo tumesoma Mwanzo,
Aya hiyo ndugu yangu isemi vita. Unajua ukiwa hapo
au haitaji baraka hapo.
nini?
Kweli haitaji baraka hata kidogo.
Hiyo sio nini?
Hiyo sio baraka, lakini ni vita.
Mpe ya haya 17:20 Mwanzo.
17:20 Mwanzo inasema kanunua Biblia yenye cheni.
Yenesheni anafungua na zipu. Anakaa ndani ya kanisa anaambia watu Ismaili kaja kuleta vita. Vita kaleta Yesu wewe. Angalia tu.
17:20 inasema,
Inasemaje?
ngoja nywe soda.
Mwachiane soda kwanza.
Na kwa habari za Ishmaeli nimekusikia, nimembariki.
Ndio. Mpe vita hiyo kabarikiwa.
Hiyo ni baraka na taifa.
Hiyo ni nini?
Nisikie rafiki, baraka ya Ishmaeli iko, lakini watu wa mataifa hawatabarikiwa kwa Ishmaeli.
Aya gani?
Ndio neno inasema hapo.
Aya gani?
Mwanzo 15 tuanzie 13.
Soma.
Hebu tusome hapo.
13 inasema, Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400.
Hapo nasikia wakati Ibrahimu alikuwa akielezewa kwa kuwa hana mtoto atabarikiwa na atakuwa baba wa mataifa. Ilikuwa ikitajwa uzao utakaotumwa ugenini nchi ya Misri na utakaa huko miaka 400, na wale walikaa huko ni Waisraeli, si Waishmaeli. Kwa hivyo hapa naona baraka iliyotajwa pale aya 15 mahali ulisoma inataja juu ya Isaka, lakini si juu ya Ishmaeli.
Inataja ya nani?
Ya Isaka
Wewe na Mungu tumfuate nani?
Mungu.
Tumfuate Mungu. 15:24 Mathayo juu ya Isihaka si Ismaili.
15:24 Mathayo inasema, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya
Inasemaje? Israeli mpe huyo.
Nami tutasoma Isaya 2 ya 2 na 3.
Soma.
Watakuja kwa kulia, katika mabonde nitawaongoza, katika mlima wangu mtakatifu watakuja makundi kwa makundi. Hao Waislamu hao. Hii habari za hija hizo.
Soma kwa
Soma Isaya 2:2.
Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo.
Ndiyo.
hebu endelea 3.
Haya. Vipi, kuna nini tena huko nyuma?
Kwa nyumba ya Yakobo, naye atatufundisha.
Hebu subiri haya kidogo, subiri. Vipi huko nyuma tena? Jama, unajua hii mikutano ni mikutano ya amani. Hapa tukuleta mkutano kwa ajili
Maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu.
Hapo ungerudia tena 2 na 3 sasa.
Na mataifa mengi watakwenda, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu.
Hapa mimi nasikia neno la mwisho, mataifa yote dunia yote watachukua neno la kweli nchi ya Israeli kule Yerusalemu. Kwa hivyo wakati Yesu alikuja hapa duniani alitumwa kwa Israeli, kama vile umesoma ile aya, ni safi na ni kweli. Alipokufa akafufuka, akawatuma mitume waende wahubirie mataifa wote wawe wafuasi, kama vile ilikuwa imetabiriwa, watu wote watapata neno kutoka Yerusalemu.
Ndugu yangu, aya hiyo inasema itakuwa siku ya mwisho mlima wa Bwana watauendea makundi kwa makundi. Hakuna Wakristo wote katika hii dunia wanaenda Yerusalemu makundi kwa makundi au wanaenda Roma makundi kwa makundi. Aya hiyo imuhusu Yesu. Na katika Sayuni itatoka sheria. Yesu hakuja na sheria. Sheria alikuwa nayo Nabii Musa. Kwa hiyo atakuja mtume mwingine mwenye sheria na amri na hukumu. Mitume wote walikuwa wanafuata sheria ya Musa, na katika Sayuni itatoka sheria. Mtume gani aliyekuja baada ya Musa akawa na sheria na watu katika huo mlima wanaenda makundi kwa makundi?
Hapo mi naona ni siku hizi ndio siku za mwisho. Katika Luka 24 aya ya 45
Luka 24 aya 45 haizungumzi habari ya milima. Habari ya milima, tukienda habari ya miji, lazima uulize watu wanasoma maandiko. Galatia 4:21 ndio habari ya milima.
Niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria.
Mpe, unataka ufuate nini kwanza? Unataka ufuate nini?
Yesu kasema hakuja kubadili sheria.
Hapo niambieni nyinyi mnaokuwa chini ya sheria, sawa?
Usimwangalie, unajibu.
Angalia andiko baba.
Niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria.
Ndiyo.
Je, hamuisikii sheria?
Mpe sheria alipewa nani?
Ilikuwa ya Musa.
Musa. Mpe Yahaya.
Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili,
Mpe. Ibrahimu alikuwa na wana wangapi?
Wawili, Ishmaeli na Isaka.
Nani na nani? Mpe Yahaya.
mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana.
Ndiyo.
Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi. Mambo haya haya husema kwa mfano, kwa maana hawa ndiyo kama maagano mawili,
Mpe. Watoto wa Ibrahimu ni maagano mangapi?
Ni mfano kama maagano mawili mawili.
Maagano mangapi? Mpe Yahaya.
mmoja kutoka mlima Sinai
Mpe. Nani kapewa Sinai amri?
Musa
Musa. Amri ya Sinai ilikuwa kwa watu wote au walioendea wana wa Israeli?
wa Israeli.
Waisraeli. Mpe Yahaya.
lizalo kwa utumwa ambalo ni Hajiri. Maana Hajiri ni kama mlima Sinai, Sinai, Sinai ulioko Arabuni.
Ndiyo. Mpe. Agano lingine liko wapi? Unaniangalia wewe, hutaki kumfuata Ismaili tu kwa sababu unamtolea macho.
Hapana, ni sikushiki sasa, unaleta microphone kwa mdomo.
Ah, ipo kwa mdomoni. Rudia tena aya haya.
Kwa maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni.
Mpe.
Wapi?
Mlima yule wa Sinai uliotolewa sheria huko Arabuni.
Arabuni nani alipewa sheria?
Musa akapewa sheria
Wewe. Musa akapewa sheria wapi?
mlima wa Sinai.
Arabuni nani alipewa sheria?
Hapo inataja juu ya sheria iliyopeanwa katika mlima wa Sinai ulioko Arabuni.
Mlima Sinai haupo Arabuni, mlima Sinai upo ndani ya Yerusalemu.
Hapa inataja haiko, hiyo haiko Yerusalemu. Katika mapu inaonyesha iko Arabuni.
Nini?
Mlima Sinai haiko katika nchi ya Israeli.
Upo wapi?
Walikuwako jiani wakipita Arabuni katika jangwa, wakapita kwa mlima Sinai.
Mlima Sinai uko wapi?
Huko Arabuni, hata Biblia inathibitisha hivyo.
Mlima Sinai uko sehemu gani?
Arabuni nchi ya Arabuni huko chini karibu na mto yani Red Sea.
Red Sea hakuna mlima Sinai.
Ngoja aonyeshe pia. Naam.
Yahaya.
Naam.
Mungu anamgawia Ibrahimu agano kuanzia mto Frati Misri kwenda mpaka Saudi Arabia. Agano hili alipewa Ismaili. Agano la Isaka lipo ndani ya Yerusalemu. Ukinipeleka habari ya Red Sea, hakuna habari hizo. Hapo mto Frati ndio mto ambao Mungu aliompa Ismaili. Musa amepewa jangwani katika mlima Sinai. Arabuni ni sehemu aliyekaa Nabii Ismaili ambayo inaitwa ni Paran, Makati Mukarama, Mwanzo 21:21. Parani hiyo
Mwanzo 21.
21.
21 21 Mwanzo.
Unata ujanja. Musa kapewa agano Arabuni. Nani amempa Musa agano Arabuni?
Akakaa katika jangwa la Parani. Mama yake alimtwalia mke katika nchi ya Misri.
Mpe nani alikuwa jengo la Paran? Ndio maana nikakwambiaje, kwa maana agano moja limetoka katika mlima Sinai. Maana mlima ni Sinai ni Hajiri lizalo kwa utumwa. Mlima Sinai sawa sawa na wapi?
Na Arabuni mlima ulioko Arabuni.
Kwa hiyo kuna milima mingapi hapo?
Hapa kuna mlima Sayuni,
Hapo aliyekupa Galatia 4:21.
ndio
Mlima Sinai na mlima mwingine uko wapi?
Arabuni.
Nani alipewa agano Arabuni?
Hapo nasikia ni Musa alipewa sheria mbili, yani alipewa sheria ya kwanza iliyopeanwa katika mlima Sinai.
Ndiyo.
Sheria ya pili iko katika mlima Sayuni.
Sheria tatu.
Ya tatu sijaona.
Arabuni nani alipewa sheria?
Hapo hatujemi sijaona.
Hujaona Isaya 21:13.
Ufunuo juu ya Arabuni.
Mpe nini maana ya ufunuo?
Hii ni habari ya laana iliyotabiriwa itakayokuta.
Ndugu yangu, subiri kidogo.
Wewe.
Ndugu yangu, ufunuo maana yake ni laana, revelation. What the meaning of revelation?
Hapo Nabii Isaya kabla hajatabiri juu ya Arabuni alikuwa ametabiri juu ya nchi nyingi.
Ndugu yangu, maana ya ufunuo ni nini? Ufunuo ni nini?
Revelation, yes. Ufunuo. Ndio ni mambo yatakayokuja.
Yanaletewa nani ufunuo huu? Analetewa mtu gani?
Nabii.
Sasa anakwambia ufunuo juu ya Arabuni, wewe unasema ni vita.
Hapana, nataja narudisha pale katika Isaia. Isaia alitabiri juu ya nchi nyingi, sio Arabuni peke yake. Na kila nchi alipokuwa akitabiri anasema ufunuo juu ya nchi fulani, ufunuo juu ya nchi fulani. Hapo akimalizia akasema ufunuo juu ya Arabuni. Sio ati ni ufunuo neno litatoka huko, lakini ni mambo yatakayokuta Waarabuni.
Ufunuo juu ya Arabuni, ndani ya mwitu wa Arabuni mtalala, enyi wasafara wa Dedani, wapokeeni wanaokimbia na chakula chao, kwa maana wanakimbia mbali ya upanga wa vita. Huyo mtu katoka Arabuni anakimbia na chakula. Chakula ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Na ndani ya mto wa Arabuni mtalala. Nani alolala mto wa Arabuni na nani alipewa ufunuo wa Arabuni?
Sasa hapo ndio utanifunza, maana sijaona.
Hujaona. Waislamu mtu anayemfuata katoka wapi?
Meka.
Maka ipo wapi?
Iko huko Arabuni.
Kwa hiyo mtume huyo wa
Mtume wao alitoka huko.
nani?
Waislamu.
Kwa hiyo Biblia inasema huyo mtume atatokea wapi?
Sasa hapa ukata
Ndugu yangu.
Ndugu yangu, jibu swali. Ndugu yangu, ukiulizwa swali wewe unajibu. Anakuuliza hivi, mtume wa Waislamu ametokea wapi?
namsikia na nikamjibu.
Katoka wapi?
Akatoka Maka
Katoka Maka 95:2 Qur'ani.
Sura 95 aya ya pili.
95 aya ya pili.
Surati 10.
Naam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Aya ya pili.
Ndiyo.
Na kwa mlima Sinai amepata kitabu hapo Nabii Musa.
Ndio maana Galatia 4:21 ilikuwa inasema vizuri na Qur'ani inasadikisha. Na kwa mlima Sinai amepata hapo kitabu Nabii Musa. Endelea.
Na kwa mji huu wenye amani Maka
Ndiyo.
alipopelekewa utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Peace be upon him. Peace be upon him.
Hapo ndiyo sehemu ambayo Mwenyezi Mungu alituonesha katika Isaya, mlima huu wa Maka ndio Mwenyezi Mungu akampa utume Nabii Muhammad. Ndio maana Isaya anatabiri itapokuwa siku ya mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana watauendea makundi kwa makundi. Ndio maana Waislamu wa dunia mzima wanaenda kufanya hija Maka. Wao kwa sababu ya ukafiri wako utaki 757 Qur'ani. Mpe huyo 757 Qur'ani.
kukimbia sana
Hata Nairobi sijafika, nipo hapa nasema nimekimbia.
Anakuona unakimbia mwalimu. Haya. 757 Quran.
Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Anzia 58.
Nianze 58 eh?
Ndiyo.
Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Ndiyo. Mpe. Qur'ani inasema, Mwenyezi Mungu anasema, sema enyi watu, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa nani?
watu wote,
Wewe ni nani?
labda ni wale walikuweko.
Wewe ni nani? Sema mimi nyani.
Ndugu yangu,
Wewe ni nani?
Mimi ni mtu,
Kwa hiyo wewe ni mtume wa?
mimi si mtume.
Wewe mtume wako ni? Kwa mujibu wa aya hiyo.
Kwa mujibu wa ile aya
Ewe mtume wako ni?
ni Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
peace be upon him. Peace be upon him.